Utumiaji wa dawa za kulevya hasa miongoni mwa vijana umekuwa donda sugu, viongozi wakihimiza mipango ya kutoa elimu dhidi ya utumiaji huu iwekwe ili kuepusha vijana wanaoangamia kutokana na hali hii. Hii leo shehena ya bangi ambayo imenaswa na polisi huko Isiolo katika muda wa miezi 6 iliyopita imechomwa moto katika uwanja wa mahakama ya Isiolo katika tukio lililoshuhudiwa na hakimu mkuu wa mahakama hiyo Lucy Mutai, mkurugenzi mtendaji wa NACADA Victor Okioma, kamishna wa kaunti ya Isiolo Geoffrey Omoding na afisa wa uchunguzi wa jinai katika kaunti hiyo Betty Chepngeno miongoni mwa maafisa wengine. Akihutubia wanahabari baada ya kuongoza zoezi hilo, hakimu mkuu wa mahakama ya Isiolo Lucy Mutai alibainisha kuwa shehena hiyo iliyotokana na masuala matano ya mahakama katika muda wa miezi 6 iliyopita na ilikuwa ya thamani isiyopungua kiasi cha shilingi milioni 20. Mutai alisema kuwa wengi wa watumiaji bangi walikuwa ni vijana, hali inayohatarisha ustawi wa kizazi kijacho. Kadhalika, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya kitaifa ya kampeni dhidi ya matumizi mabaya ya pombe na dawa za kulevya NACADA Victor Okioma amesema kuwa zoezi hili la uchomaji bangi ni ushindi mkubwa katika vita dhidi ya ulanguzi na utumiaji mbaya wa dawa za kulevya.
And for us as NACADA, this is a big milestone in the fight against cannabis trafficking in this region. As you are aware, cannabis is the most problematic drug of abuse in the country. It may not be widely used, but for the few that use it, it is very destructive in terms of mental health issues.
Kadhalika, juhudi za maafisa wa polisi kunasa bangi hiyo zimepongezwa. Kamishna wa kaunti ya Isiolo Geoffrey Omoding akisema kuwa maafisa wa usalama sasa wamekumbatia matumizi ya teknolojia kama vile kusambaza kamera za ndege zisizo na rubani kuwachunguza walanguzi hao.
Ushindi dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya. Security team yetu ikiwa tunashirikiana na wananchi tumeweza kushika bangi na kete, na hiyo crackdown inaendelea. Kwa hivyo.
Kamishna wa polisi Isiolo amewaomba uwajibikaji wa pamoja miongoni mwa wananchi wote ili kuhakikisha taifa linashinda vita dhidi ya dawa za kulevya. Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, EATV.